Mheshimiwa, wanasema wako tayari kufanya kazi na MUWASA kwa sababu MUWASA inaonekana haifanyi kazi vizuri. Wewe unalisemeaje hilo?
Hizi kazi za maji ni za kushirikiana, kama tulivyokuwa tumeanza mwanzoni, tunashirikiana kwa pamoja. Kwenye changamoto tunafanya kwa pamoja, tunatatua, tunafuatilia na tunaenda mambo sawa kadri inavyowezekana.
Mheshimiwa, mnasemaje?
Hatuko tayari.
Wangapi mnasema hamko tayari kufanya kazi na MUWASA? Kuna ushauri makamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi.
Tushushe mikono. Shusha mikono.
Kwamba sasa MUWASA naona hawajajipanga vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayasema haya kwa sababu pamoja na changamoto ya uchache wa maji kwamba tunategemea Ziwa Victoria ili tupate maji ya kutosheleza kwenye halmashauri yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado hata changamoto zinapotokea Onyango ndo anapigiwa. Hivi Onyango yuko kwenye ni MUWASA, ni RUWASA?
Yuko MUWASA.
Kwa hiyo muda wote Onyango, kuna kijana mmoja anaitwa White.
Ilishamezwa na MUWASA.
Hawa watu wako RUWASA na ndio tunaowatumia Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa mimi nafikiri bado hawajajipanga vizuri. Changamoto tunazipata, hatupati msaada. Sasa sisi madiwani tunapigiwa simu muda wote na wananchi kwa ajili ya kulalamikia. Mimi naungana na waheshimiwa wenzangu, tuko pamoja.
Kwa upande wetu madiwani sasa wanasema hawataki kufanya, na hii ni mara ya pili. Baraza lililopita madiwani walikataa, lakini sijui nini kilitokea hapo baadaye tena
Waliomba wanajirekebisha.
Walisema wanajirekebisha, mheshimiwa anasema. Kwa hiyo bado mambo yanaonekana ni yale yale. Kwa hiyo kwa vile mimi ni kiongozi wa madiwani na madiwani wameazimia hivyo, nafikiri hilo ni azimio letu, si ndio hivyo?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa hatutafanya kazi na MUWASA. Nafikiri hii pia itakuwa tutaipeleka mahala husika ili ijulikane kwamba na sisi kwenye baraza letu, kaimu mkurugenzi, nafikiri hayo ndio maazimio ya waheshimiwa madiwani kwamba na baraza kwa ujumla kwamba halihitaji kufanya kazi na MUWASA, tunataka RUWASA.
Na kama mwezi mmoja tangia ameanza kazi, mimi naomba labda tupe nafasi ya mwisho, kwa sababu tuna uongozi mpya wa juu, tumueleze jinsi gani ambavyo ataweza kujipanga kufanya kazi.
Wewe nenda mwambie tu kwamba tumewakataa, alafu sasa yeye mwenyewe atakuja kutuona hapa. Si kuanzia leo tumewakataa.
Sawa.
Hatutaki, kama bunge limekataa inawezekana. Mimi siwezi kwenda tofauti na waheshimiwa madiwani, si ndio hivyo jamani?
Asante, nashukuru.
Ndio.
Mimi kazi yangu ni kuongoza kikao. Mwanasheria, si ndio hivyo?
Na unaongoza vizuri.
Na madiwani wameshakataa na wamepiga kura. Wewe kamwambie kwamba kuanzia leo baraza la madiwani kwa maana ya halmashauri, hata ina maana halmashauri ya mji. Na hii naomba waandishi wa habari muichukue vizuri kwamba sisi baraza la madiwani la halmashauri ya mji wa Tarime tumesema hatuko tayari kuendelea kufanya kazi na MUWASA, tunataka kufanya kazi na RUWASA. Kwa sababu RUWASA ndio wametuchimbia hata visima, ndio wamefanya mambo mengi, miradi mingi imefanyika na RUWASA. Tangia RUWASA itoke mpaka leo Tarime mjini kwa kweli tuna changamoto kubwa sana ya maji. Kwa sababu hatutaki kuwa na changamoto na sisi ni wawakilishi wa wananchi, tunatamka rasmi kwamba kuanzia sasa hatutaki kufanya kazi na MUWASA, tunataka kufanya kazi na RUWASA. Nimemaliza.